Tumetoka Malindi, alafu tumesema tufike Kilifi. Are you happy? Are you happy? I have been announcing. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hello? Hello? Recently, I announced that the third and last liberation of Kenya has started. The first liberation brought the independence. The second liberation brought the new constitution. The third and last liberation is the economic liberation of Kenya. And it is a liberation of the youth by the youth. Mko tayari vijana? Mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tumesema waanzilishi wa taifa letu walisema kuna adui wetu watatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ignorance, poverty and disease. These are the fundamental enemies of the people of Kenya. 60 years from independence today, these enemies are still very formidable. They're still very strong. And that's why we are saying that we must change tact. We must change course as a people of Kenya. Vijana, mko tayari? Mko tayari? We have said for us to be able to deal with this liberation, we must empower our youth. Every child born in our country, irrespective of the socio-economic status of the parents, must have equal opportunity from the nursery, primary, secondary, up to university. And once they finish their training and they've acquired the requisite skills, they should be given proper jobs, not wheelbarrows. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. We have said this youth, some of them will be ICT experts, some of them will be mechanics, some of them electricians, some of them are technicians generally. They should have meaningful jobs. Those who want to begin businesses should be given capital to be able to start their businesses themselves. Sawa sawa. Sawa sawa. And we want the government to protect micro, medium, and small enterprises and ensure that the taxman does not overtax this business. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo vijana, I want you people to be soldiers of Baba. Mnakuwa wanajeshi wa Baba. Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa Baba? Kuwa mwanajeshi wa Baba requires that you have a gun and a bullet. Sawa? Bunduki ni kitambulisho na risasi ni kura. Sawa? Ili nikisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. This is what we want. We want to reform.
So now, yes. With that? Okay. I'm going to give her. Kwanza. I'm going to give her. Sawa sawa. I give her. I give her. But before I give her, 1 minute, I'm going to give her. This one here is Senator Madzayo, Justice Madzayo. That one there is Bwana Mung'aro. I see with us here is MP Kioni. Na tuko pale na Bwana James Orengo. Tuko pale vile vile. Hello. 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 Tuko pale na Governor Kinyanjui from Nakuru. Sawa sawa. Wacha mpate wewe kwanza.
Kibaoni oye! Baba oye! Kilifi North oye! Kilifi North na Mbayu oye! Baba Rais wa tano Kenya nzima oye! Karibu sana baba, tuko Pwani, tuko Kilifi North. Mimi ndio mbunge wa Kilifi North 2022 baba oye!
Comrades power! Comrades ria! Comrades, leo tuko na baba, tuko na nani? Comrades, tuseme inawezekana, inawezekana comrades. Sasa baba, comrades, comrades power! Comrades TB. Sasa baba, kwa majina naitwa Lavendo Kelo. I'm the Secretary General of Pwani University. Comrades power! Comrades, leo nimesimama hapa nataka kuambia baba mahitaji yetu sisi kama wanafunzi. Comrades power! Sasa baba, comrades wenye wanaishi nje wanalalamika sana baba.
Endelea, endelea. Hello, hello. Hello, hello. Tulieni kwanza. Wacha endelee. Endelea. My daughter.
Check, check. Endelea. Check.
Baba, comrades wenye wanaishi nje wamelalamika sana kwa bei ya gas. Baba, bei ya gas imepanda, inashinda hata rent yetu. Baba, jambo lingine, ulipokuwa kwenye government 2008 kuendelea, wanafunzi wenye walifukuzwa, yani wenye walikuwa expel, uliwarudisha shuleni. Baba, Pwani wanafunzi wamefukuzwa hawajairudi, warudishe. Baba, ya mwisho nataka kusema hivi. From where I come from, we believe in women inheritance. Lakini baba, mtu akitaka kuinherit bibi yako, si lazima uwe umekufa. Lakini venya ukuwa mtu alikuja hapa akatuambia hana suluhisho, lakini suluhisho ni wheelbarrow, tukakataa. Comrades power! Comrades TB! Baba, jambo la mwisho, kwa saa hii comrades tunalala njaa. Tulipata HELB mwezi wa 8, mpaka saa hii Toka tuachie suluhisho. Asante.
Asante, na tuweke mabango chini wakati viongozi wanazungumza.
Pate yule.
Aya! Aya! Simba! Simba! Asha. Comrades power! Comrades Ria! Comrades wisdom! Comrades, the magic of human achievement gives an irrefutable proof that as soon as the nationalism of any country is awakened among the youth, it becomes the vanguard against impunity. Comrades power! Comrades power! Comrades, I want to tell you right here today before Baba that Kenya shall only rise up to the extent that we embrace her history in our hearts, and that the future of this country is rightly in our shoulders. Comrades, there has been a talk on this country today that this is the Mandela moment for us. And I want to tell you, we as learners in the university today associate ourselves rightly with the history today. And to tell you that historical aloofness is always prerequisite to political delinquency. Comrades, power! Raila Odinga is going to form the fifth government of the Republic of Kenya. Goal number 17 of the Global Development Goals talks about partnership. The youth are no longer going to be supporters but partners. And Baba, we can tell you, we are bringing the youthful force in this country to you, not as mere supporters, but as partners to this revolutionary cause. Because you, Baba, comrades power, comrades Ria, because you, Baba, you are the father of the modern day democracy in this country. Comrades power, because you, Baba, you are the chief proprietor of the philosophy of liberation in this country. Baba, deeply and on behalf of all the youthful students and all the youth of this country, we assure you that the future is youthful. Forward, youth forward! Forward to youthful future forward! Forward to friendly policies forward! Forward to implementation forward! Comrades power! Thank you so much and may God bless you.
Haya. Leta pande hii.
Haya, Kilifi hoye! Kilifi hoye! Vijana hoye! Vijana ria! Vijana tialala! Nimesikia mkisema ria na comrade. Bas mimi nataka kuambia watu wa Kilifi kwamba kwanza tumemkaribisha baba leo hapa Kilifi na safari yake ya tano, na mumeona slogan ni the fifth, si ndio? Si vijana mnajua the fifth ni nini? The fifth president of Kenya, si ndio? Na mimi Gideon Maitha Mung'aro nitakuwa the second governor of Kilifi. Na mimi nataka kuhakikishia vijana, siku ile nitakuwa governor wenu na baba akiwa rais, mambo ile imeongewa na Secretary General ya njaa ya Pwani University itakwisha, kwa sababu nitakuwa karibu na nyinyi nihakikishe maslahi ya elimu na wanafunzi inashughulikiwa, mambo ya miradi ya maji, mambo ya afya, mambo ya food security na mengine yote nitashughulikia, na nahakikisha kwamba nyinyi tushikane na nyinyi Tusaidie baba akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi nikiwa na nyinyi Kilifi mambo itakuwa sawa. Ni kweli? Basi wacha nione wangapi wanasema watasimama na baba hapa Kilifi, tuone kwa mikono. Basi na mimi nataka kuhakikishia watu wa Kilifi nitakuwa na nyinyi. Kuna wakora wengi sana, na najua Secretary General wenu ameongea hapa kwamba watu walikuja hapa juzi. Nyinyi mnasoma hapa shahada, sasa hii mnapata tabu, chakula hamna, mnakaa barabarani nje mkisumbuliwa na security usiku. Hamtaki umalize miaka 5 Pwani University ama miaka 6 ama 4, alafu utoke upewe wheelbarrow. Hivyo ndio mnataka? Tunataka mkikaa hapa miaka 4, mkipata shida zote, mkilala na njaa, mkitoka hapa mpate kazi inalingana na mambo yenu ya ile mmesomea, si ndio? Na mimi nataka kuhakikishia baba kwamba kuna watu najua wamekwambia wamehama, wameenda sijui wapi na wapi. Mimi nataka nikuhakikishie baba, mimi nimekuwa mjumbe wa hii Kilifi North, na hii Kilifi North lilishughulika vilivyo, na ushahidi hapa, kila barabara ya lami apart from ile ya pale Kibaoni zote mimi nilijenga kwa Mwango wapi na Mataa na kila kitu. Na nawahakikishia baba kwamba wacha watu waende kule wanaenda. We will deliver Kilifi. I will deliver as a governor and will deliver you as the president of Kenya. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Basi.
Orengo. Padi Orengo. Orengo.
Haya, Comrade Power! Nataka kisikike Kenya nzima. Comrade Power! Comrade Power! Comrade Ria! Baba, ile kizungu nimesikia hapa Kilifi, hiyo kizungu lazima iende kwa bunge. Na kitu ambayo Secretary General amesema ambayo ni ya maana sana, ku-expel students is not a solution. Kufukuza wanafunzi kutoka kwa shule si suluhisho. Mimi nilifukuzwa, but I had to go back. Hata Raila Odinga alitolewa kule university akiwa lecturer, lakini anaongoza Kenya sasa, sivyo? But what I have to say, please listen to me. This revolution that Raila Amolo Odinga is leading is a revolution of the young people, and you must not be left behind. Na nimesikia vile student leaders wamezungumza. I know you are part of this revolution. And next year, tukipitia hapa, tutakuwa na the fifth president of the Republic of Kenya, anaitwa Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubali Raila Amolo Odinga? To use a wheelbarrow is an insult to our intelligence. Wangapi wamekataa mambo ya wheelbarrow nione? Asanteni sana.
Padi Junet. Padi Junet.
Aya, vijana oye! Comrade Power! Comrade Tibim! Comrade Tiarara! Comrade Baba is always right. Rule number 1 is Baba is always. Rule number 2, Baba is always. Rule number 3, refer to rule number 1 and number 2. Comrade Power! Ile kisungu nimesikia hapa leo. Sijawahi kusikia kisungu kama hiyo tangu niingie bunge bwana. Hiyo kizungu ni kizungu ya maajabu sana. Nilikuwa nimesikia nafikiri Nigeria ndio naongea mtu ya Nigeria, kumbe ni Fikirini Jacob. Jambo la pili, vile Mheshimiwa Orengo amesema suluhisho sio kuexpel wanafunzi kwa shule. Na serikali ya baba ikiingia hakuna kufukuza mtoto yote kwa shule. Wangapi wanasema comrade power? Comrade power. Hii mabadiliko ambayo inafanyika nchi yetu ni mabadiliko ya vijana. Serikali ya baba itakuwa serikali ya vijana. Mmesikia hiyo? Mmesikia?
Nataka tukue tayari safari hii tubadilishe nchi yetu ya Kenya mara moja, ili tukue na nchi ambaye ni ya vijana, nchi ambaye itaongozwa na vijana kama sisi, si namna hiyo? Asanteni sana. ODM TV, ODM Tialala, ODM Ria. Asanteni sana. Tuko hapa na Governor Lee Kinyanjui kutoka Nakuru, wacha wasalimie governor.
Asante Comrade Power. Comrade Power. Asante, mimi natoka sehemu Nakuru, ni gavana wa huko Nakuru, na tumeandamana na Prime Minister Raila Amolo Odinga kuja hapa Kilifi kuomba kwamba vijana na wazee na kina mama tuanze safari yetu pamoja. Na to our good university students ambao kizungu yenyu imetushangaza siku ya leo, I want to tell you there is no revolution that ever took place without the young people. And that has always been led by our student leaders and our universities from our days. So during this change, wakati ambapo tunaleta mabadiliko, tujue kwamba the first victims of corruption ni the young people. Because the institutions meant to support them, meant to give them employment, meant to help them in education and everything, if they are mismanaged, they will not be able to see their future. So we urge you to join us na tuseme yote inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Asante.
Comrade Power! Comrade Power! Comrade Tibim! Comrade Tialala! Baba, the future of any nation lies in the hands of the youth. These youth you see here are coming from a very, very poor background, but their lives have been made more miserable by the kind of corruption that is existing in our institutions. Unfortunately, the chief priest of corruption by the name William Samoei Ruto, he is the one who is making this nation as poor as it is. In your hands, we command you that you liberate these kids, you liberate this nation from this kind of poverty. We need to develop. We don't need wheelbarrows. And I'm sure in your hands, our lives are secure. Comrades, power!
Haya.
Haya, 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 haya. Watu wa pwani hamjambo. You know I love reggae music, and there's a guy called Mutabaruka who asked people, when I speak, do you feel weak? When I hear my thoughts, do you feel caught in the web of hopelessness? When I say black, do you feel it is an attack? Would you love me more if I spoke less about the poor and more about the women I adore? We are here to tell you that things have changed. The days when we are just being given stories and we go home hungry have passed. We now want leadership whereby you know when that leader gets in, your life individually will get better. It is a shame that a young man and a young woman in the United States of America or Australia at 20 years old wanaendesha diga yao, weko na gari yao, na hapa tumesota, tumefuliza mpaka ukitaka kufuliza simu inalia because hatuna pesa. We need to have a government, we need to have a leadership change whereby you can have your dreams and you know your dreams will come true. We are tired of dreaming and dreaming and dreaming and waking up hungry. So that is the revolution that we want. So as young people, educated people, you have to ask yourself, where are we going? Mtoto wa nyoka ni nyoka. There are people in this country who have stolen from us. Na tunawajua. Wanatuibia, wanakuletea pesa, wanakupatia. And that is your money. You are educated. When you go to the hospital and your mother is dying, unakuta hakuna madawa because that thief stole from that hospital, alafu anawaletea. Kwa hivyo tuambie kwamba we are smart enough, we are educated and we know the way to go forward. This man Raila Amolo Odinga has suffered enough and he knows where Kenya needs to go. He knows where Kenya needs to go.
And I've told him that azimio lake ni nzuri kwa sababu akishikana na mtu kama mimi chap chap inamaanisha ya kwamba mambo yanaenda sawa sawa kabisa. Because at the end of the day, tuache story, tunataka pesa kwa mfuko. We want more money in our pocket ndio tuweze kujivinjari, unaenda out unakuwa sawa. Kwa sababu we mwanaume uko hapa, kama umesota, ukiangelisha dem, ukiongea na dem, ukimwambia hi, anakuangalia anasema hai. Si ndio? Nataka vijana wawe na pesa kwa mfuko, warembo wawe na pesa kwa mfuko, si ndio? And we only get that through what Raila Amolo is talking about, an economic revolution. Asante na Mungu awabariki.
Haya. Haya. Vijana hoye! Vijana hoye! I've taken note of 2 points. One is the issue of the expulsion of students from the university. And the other one is the issue of the conditions of living at the university. Sawa sawa. This one, there are some that I will take up immediately. Okay? I will talk to the president to tell him that the students were expelled from Pwani University warudi mara moja. But going forward, they say that nothing is as powerful as an idea whose time has come. The idea of revolution of Kenya has come. Economic revolution of Kenya is a must. We must rid ourselves, our people, from poverty, from ignorance and diseases. And that's why I've said, effective from next year, each and every Kenyan will, as a matter of right, have socio-economic independence. Each and every Kenyan will have medical insurance, so that when they are sick, they'll be able to access medical attention without much problems. We have also said that we are going to introduce the biggest social protection program on the continent of Africa. We have got some part of our people who sleep without food because of lack of it. We know that there's some part of our country which are so remote. Because of drought, the livestock are dying. And because of drought, even the food crops are also drying up. So you say that no Kenyan under the new constitution should sleep without food. And that's why I've said that we are going to introduce the biggest social protection program on our continent. Similar to what they have in Brazil, they have it also in Namibia, in the United States, in Europe. And I've said that any family where there's nobody with any source of income will be getting from next year 6,000 shillings every month from the government coffers. They are saying, oh, that is just political gimmick. Hiyo ni propaganda. Hapana. That is a right and that is a fact. Nasema hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? They say, oh, hakuna pesa, sijui nini and so on. Nasema Raila Odinga has been the Prime Minister of the Republic of Kenya. I know where the money is. Mimi najua pa yale mianya ambayo wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu. Nitaziba hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kulipa Wakenya ambaye hawana chakula. Vijana, mko tayari? Are you ready? Are you ready? Those who are ready, let me see by show of hands. Tutaendelea pamoja. Nasema nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Basi kwa mwanajeshi, ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza. Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Ili nikisema forward march, about turn, fire, Fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Naona kama kumbe nataka nini? Patie, give him a mic.
Mbunge wa Kilifi North alishindana na Owen Baya. Huyu ndio wetu huyu. Huyu ndio wetu. Owen Baya. Anaitwa Kalama.
Comrades power! Comrade Tibim! Comrade Chelala! Comrade Ria! Baba, karibu sana Kilifi, na hapa Kilifi tunakupenda na kukuenzi 100 kwa 100. Na hapa tunasema kwamba tunakutengezea njia ya kwenda Ikulu. Tutahakikisha kila bonde lazima lijazwe, milima na maporomoko itatandazwa, njia kombokombo zitanyoshwa ili baba uingie Ikulu. Na baba, katika azimio la Wakenya tunaomba ya kwamba uangalie pia mkoa wa Pwani. Ndani ya mkoa wa Pwani tuna mti wa mnazi. Mti wa mnazi, tuna pombe ya mnazi. Tunaomba utakapoingia utuwekee kiwanda hapa tuweze kuuza kilalo kule Meru na ngambo nyingine. Na la mwisho, ningependa kupongeza kwamba mradi wako wa Social Welfare Program tunaamini ya kwamba utakuwa. Na wale ambao wanapinga mradi huo tunawakemea washindwe katika. Na hapa pia tunasema umaskini unaoletwa na UDA na wheelbarrow tunakemea katika. Assalamu alaikum.
Comrade Power! Comrade Power! Kilifi oye! Kilifi oye! Ndugu zetu wa Kilifi na wanafunzi, tunajua ya kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa si mwingine bali ni Baba Raila Amolo Odinga. Ni nani? Baba Raila Amolo Odinga. Tunasema hivyo kwa sababu ameonyesha ujasiri wa kuweza kupigana na ufisadi. Ameonyesha ujasiri wa kuweza kukataa ile tunaita historical injustices. Na sisi watu wa Kilifi, shida zetu nyingi ni mashamba. Na kama ni mashamba, suluhisho liko hapa kwa Baba Raila Amolo Odinga. Nataka kuona watu wangapi watapigia Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Tuko pale na Mama Mishi Mboko.
Comrade Power! Comrade Ria! Solidarity! Solidarity! I want to concur with the past person who said Mheshimiwa Raila Amolo Odinga need to partner with the youth. Na hiyo ndio itakuwa moto ya baba. Vijana mbele, vijana katikati, vijana pande hii nyingine, vijana pande hii nyingine, na baba akiwa na lead that brigade ya baba pamoja na vijana. Baba, nataka niseme the biggest challenge we have in this Republic of Kenya, it is about employment. Vijana wanasoma, wanasota, wanapata shahada, wanazunguka, wana struggle, but the employment is not there, baba. Baba, tunajua uko na ile unasema viwanda mashinani na uchumi mashinani. Baba, tufufulie viwanda vyetu vya pwani. Baba, fufua viwanda katika taifa la Kenya. No more foreigners waje, hata kiribiti kinatengezwa from China, hata tissue paper inatengezwa from China, hata towel inatengezwa from Hong Kong. We want a government ambayo itatengeza industry. Hawa vijana wa Pwani University, vijana wa university zingine waweze kuemploy zile expertise ambayo wamesoma, the professionalism ambayo wameipata waweze kuitumia. Na mimi vijana nataka niwaambie siri. Mtu ambaye atashikana na vijana Ni one Raila Amolo Odinga. This man is the liberator of this country. He is the one who brought freedom of expression. Vijana wa university wanaweza kufanya protest, wanaweza kufanya demonstration. Kabla ya hapo ilikuwa ukifanya unapelekwa ile chemba, unaenda kuchapwa, unaenda kufinywa zile goli zetu, zile boli zinafinywa na huwezi kuzungumza chochote. But when Raila Amolo Odinga stood very firm, akasema no more torture. Akasema no more torture. Lazima kuwe na freedom of expression, freedom of association, democracy, multipartyism, ugatuzi, katiba. Vijana ria, vijana tibi, vijana tialala. Na tukiondoka tunajua baba atafanya kazi yake kwa vijana, kwani iko nini? Lazima leo sasa vijana wa University Pwani wajipange, wajisikie sikie, waone raha, wajidai dai. But I promise you, tusimpatie yule mtu corrupt. Yeye watoto wake amewapeleka. One is an ambassador, na alikuwa ambassador kabla hajamaliza university, lakini mtoto wa maskini anasema apatiwe wheelbarrow. Hiyo haitawezekana.
Vijana, eh! Vijana! Comrade power! Comrade power! Today is a very important day for you, comrades. I, the engineer and deputy governor of Kilifi County, preparing to take over the governorship of this county. And with you, vijana, I want to take this leadership and place one of you kama waziri wa vijana katika kaunti ya Kilifi. Nataka muwe na nguvu vijana. Nataka hapa Pwani University, baba, tuanzishe Faculty of Blue Economy, kwa sababu tuko na kilomita 240 za sea side ambayo haitumiki vizuri mambo ya blue economy, na hapa ndiyo shina la blue economy. Kwa hivyo baba, tunataka Faculty of Blue Economy katika Pwani University. Comrade power! Comrade power! Baba, tunasema asante kwa kuja kwako, na tunajua 2022 hatujui mwingine, tunajua ni wewe baba kama rais wetu wa tano. Wale wanasema baba rais ni wangapi? Kwa mikono baba, kwa mikono baba. Asante sana.
Comrades power! Comrades power! Mimi nataka kusema hivi. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi jina langu ni Shabal, natoka Mombasa, nawania kiti cha gavana huko Mombasa. Na Mombasa tumeshaamua ni baba tu. Lakini nyinyi students, nataka kuwauliza swali moja. Ati wewe ukae usome siku na mchana miaka 3, kisha aspiration yako ni kusukuma wheelbarrow? Ama ni kweli hiyo? Labda iwe umefanya wazimu. Haki ya Mungu, wewe ukichagua mambo ya wheelbarrow sahihi, go for a mental check up. Hakuna ingine. Na mimi nasimama na baba kwa sababu najua historia yake. Jaramogi alipigania uhuru, Raila akapigania the second liberation of Kenya. Ndio sababu leo tuko na devolution, ndio tuko na rights ambazo tunazo, ndio tuko na katiba ambayo tunayo hivi sasa. Lakini sasa amesema kitu muhimu zaidi. He's talking about the third liberation, which is the economic liberation of this country. Enough is enough with politics ya maneno matupu. Sasa tuanze kazi, tubadilishe uchumi wetu, watu wetu wapate kazi. Your Excellency, we are behind you. Sasa kebu tuoneshe kwa mkono. Nani yuko na Raila hapa? Kebu tuone mkono. Asanteni sana baba, tuko pamoja.
Sasa mnajua reggae ilienda likizo half time. Sasa tunasema let us get together And feel all right.